Leo tuko hapa kwa ajili ya kuangalia kitu gani ambacho milioni 690 zilizoletwa zinakuja kufanya jambo gani na hatua gani tuliofikia. Lakini vile vile tumekuja kuangalia na namna gani tunamalizia ili kwa haraka kabisa ile dhamira na nia na makusudio na maono ya Mheshimiwa Rais tuweze kuwafikia kwa wakati. Kuja kutengeneza control mechanism, check and balance, lakini kuja kuambia na nyinyi kwamba Mheshimiwa Rais kile kilio chetu wanabahi Mheshimiwa Rais amekisikia. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais yuko pamoja na sisi. Sasa yale yamebaki tena ya kusimamia ye kwake hayapo, yamebaki kuwa kwetu. Kwa hiyo tumekuja kukabidhi leo kwenu bilioni 600 hizo 90. Sasa hapo tena wanga mtakuwa nyewe wenyewe au wachawi mtakuwa nyewe wenyewe, yeye sehemu yake Mheshimiwa Rais amemaliza. Kwa hiyo vyuo hivi pamoja na kujenga hapa Bahi, tumesema vinajengwa kwenye wilaya karibu zote nchini, na kwa kuanzia tulianza na wilaya 29. Wilaya 29 ambazo katika wilaya 4 tayari vyuo vimeshafunguliwa na vimeanza kufanya kazi. Kwa hapa Dodoma tuna kule Kongwa kimeanza kufanya kazi, ukienda Lindi kuna Ruangwa kimeanza kufanya kazi, ukienda Kigoma kuna Kasulu kimeshaanza kufanya kazi, na cha mwisho cha wapi?
Nyasa, mheshimiwa.
Na cha mwisho kiko Nyasa katika mkoa wa Rukwa. Vinne hivyo katika wilaya hizo 4 tayari vimeshaanza kufanya kazi. Lakini Mheshimiwa Rais amekwenda mbali zaidi, kuna mikoa ambayo ilikuwa haina vyuo vya VETA. Ametoa fedha tena bilioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa vyuo vya bilioni 20 kwa ajili ya vyuo vya mikoa vya VETA katika mikoa ambayo ilikuwa haina vyuo, ambapo sasa tunajenga katika mkoa wa Simiyu ambao ulikuwa hauna chuo, mkoa wa Geita, mkoa wa Rukwa pamoja na mkoa wa Njombe. Bilioni 20 zimekwenda huko na kazi inaendelea. Dhamira na nia ya Mheshimiwa Rais ni kama ile uliyosema, tusimwache Mtanzania yoyote nyuma. Kuna watoto wetu wanamaliza darasa la 7 hawaendelei na kidato cha kwanza na masomo mengine. Ingawa Mheshimiwa Rais vile vile ametoa fursa wale ambao watakaokuwa hawakufanya vizuri kwenye mitihani yao darasa la 7 basi warudi shule, waende tena wakarudie hiyo darasa la 7, basi waendelee huko na masomo yao. Lakini wakimaliza form 4 kama hawakufanikiwa tuna observe huko. Lakini wakifika form 6 kama hawataki kuendelea mbele huko, tuwe na maeneo ambayo tunaweza kuwajengea skills. Lengo la Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba katika uchumi wetu wa viwanda tunatengeneza rasilimali watu ya kuweza kutumikia kwenye huo uchumi wa viwanda. Mahala tunapotengeneza ni wapi? Karakana ya kutengeneza ni wapi? Ni katika vyuo hivi vya VETA. Kwa hiyo huko ndiko tunako kwenda. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na Mheshimiwa wajumbe, ndugu zangu wananchi, niwaeleze vile vile, pamoja na vyuo vya wilaya, pamoja na vyuo vya mikoa, lakini tunajenga vyuo vya kanda. Tunajenga vyuo vikubwa kabisa katika kanda mbalimbali, na maeneo mengine tayari shughuli hiyo imeshaanza. Katika kanda yetu hii ya kati, jana tulikuwa kuna chuo kikubwa hapo tunajenga eneo la Nala ambao sio mbali sana kutoka hapa. Zaidi ya bilioni 17.9 zimeshaanza kutumika hapo na Mheshimiwa Rais amezitoa. Kwa hiyo tunajenga chuo hiko, ni chuo kikubwa kabisa, kitaitwa Dodoma Institute of Technology, na kitakuwa na kada mbalimbali kuhakikisha kwamba vijana wetu katika uchumi wa viwanda tunaweza tukawazalisha sisi wenyewe hapa hapa nchini. Lakini tunajenga vile vile Arusha chuo kikubwa kabisa ambacho kitashughulikia masuala ya nishati jadidifu katika uzalishaji wa umeme kwa kutumia maji. Center of Excellence ambayo inajengwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, kutakuwa ni chuo kipekee kabisa kinajengwa pale Arusha. Lakini tunajenga vile vile Dar es Salaam vyuo viwili. Kimoja kinajengwa DIT pale Dar es Salaam Institute of Technology, kitashughulikia masuala ya TEHAMA, lakini NIT, National Institute of Transportation. Huku kwenye DIT tuna masuala ya TEHAMA, lakini NIT tuna masuala ya transportation, usafiri wa anga, usafiri wa majini pamoja na usafiri wa masuala ya reli. Kama mnavyofahamu kwamba tunajenga reli ya standard gauge ambayo itahitaji manpower kubwa sana, wataalamu wengi sana ambao watahitajika, tunakwenda kuwazalisha kwenye chuo chetu kile cha NIT. Lakini ukenda Mwanza kuna kazi kubwa sana inafanyika, tunajenga tena kule DIT katika tawi la Mwanza ambayo itashughulikia masuala ya uboreshaji katika ngozi. Kama tunavyofahamu ukanda ule wa ziwa wanafuga sana, lakini ngozi yetu bado inakuwa haina thamani. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo tunajenga pale chuo kikubwa ambacho kitashughulikia Masuala ya kuongeza thamani katika zao letu la ngozi. Kwa hiyo huko ndiko tunakokwenda na maeneo mengine mengi kwa kadri kanda zitakavyopangwa tunakwenda kujenga hizo senta katika kanda mbalimbali. Hiyo ndio dhamira na nia ya serikali na ndio sera yetu kuhakikisha kwamba sasa katika kada hii ya kati, kipindi kirefu sana tumekuwa mainjinia ni wengi alafu mafundi mchundo ni wachache. Mheshimiwa mbunge, ni kuondoe wasiwasi. Baada ya miaka 5 hii mafundi mchundo watakuwa wengi, mainjinia watakuwa wachache. Kwa hiyo ule utaratibu kwamba injinia mmoja mafundi mchundo watano au 10 tunakwenda kuufikia, kwa sababu vyuo hivi vyote vikianza kuoperate, kila chuo kimoja tukichukua ya wastani tu kichukue wanafunzi 300. Sio? 300 mara 25. Wangapi? 7,000?
Plus.
7,500. Sawa, kwa mkupuo mmoja hao tumewatoa. Sawa? Tukipiga tena mara ya pili 7,500. Kwa hiyo ndani ya miaka miwili mitatu tayari utakuta tuna population kubwa ya wataalamu ambao wamepitia kwenye mafunzo haya ya ufundi.